Video mpya imeonyesha ugomvi uliokuwa ukiendelea nje ya eneo la kucheza mchezo wa kete huko Houston. Quavo alikuwa kwenye ubishani na kundi moja kuhusu mpira wa kikapu, basketball, huku Takeoff akionekana hatua kadhaa nyuma ya Quavo ambaye alikuwa akibishana kwa zaidi ya sekunde 30 kabla ya shambulio la risasi kutokea. Ilikuwa ni mishale ya saa 8 na nusu usiku ambapo baada ya sekunde kadhaa ulisikika mlio wa bunduki, ndipo mtafutano ulipoanza, kila mmoja kutafuta usawa wake, huku milio ya risasi ikizidi kusikika zaidi ya 10 bila mpangilio wowote katika bunduki tofauti tofauti. Baada ya muda ilisikika sauti ya mtu mmoja eneo hilo kuwa Takeoff tayari ameshafariki dunia, yani mwili nafsi imeacha mwili. Licha ya Quavo na waliokuwa karibu yake kujaribu kutoa msaada, lakini tayari walikuwa wameshachelewa kutokana na risasi iliyotajwa kumpata kichwani, yani risasi ilimpiga maeneo ya kichwa. Takeoff atakumbukwa sana, amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Amezaliwa mwaka wa 1994 tarehe 18 Juni na kufariki Novemba 1 mwaka wa 2022 akiwa na umri wa miaka 28 tu. Takeoff alikuwa anakuja vizuri sana katika miondoko ya hip hop na trap akiwa na ndugu zake Quavo pamoja na Offset, lakini baadaye kidogo Offset akajitoa pembeni, akabaki Quavo pamoja na Offset katika kuendeleza gurudumu la hip hop. Mbali na hiyo, mastaa mbalimbali wa hip hop Marekani wameomboleza kifo cha rapa Takeoff kupitia kurasa zao, wameendelea kumpa heshima Takeoff, lakini pia kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote wa karibu na wote walioguswa na kifo cha Takeoff. Rapa Takeoff ambaye alikuwa akiunda kundi la Migos amefariki dunia usiku wa jana Jumanne kwa kupigwa risasi wakati akiwa kwenye mchezo wa kete huko mjini Houston, Texas, Marekani. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa habari moto za kitaifa na kimataifa, nje na ndani. Ni NiaMedia pekee.